Ukienda kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana. Rais wa awamu ya 4 wakati anaingia madarakani zilikuwa zinatumika bilioni 9 kwa ajili ya wanafunzi mikopo ya elimu ya juu. Sasa hivi anavyoondoka zinatumika zaidi ya bilioni 350 kwa ajili ya wanafunzi mikopo ya elimu ya juu. Miaka mitatu ijayo tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 160,000 wanaoingia vyuo vikuu na tutahitaji zaidi ya bilioni 700 kwa ajili ya wanafunzi hao.
Tutawasubiri kwa madiwani, tutawanyosha kwa wabunge, tutawakomesha kwa uraisi.
Kwa hiyo kazi iliyoko mbele yetu, mimi nisingepata mkopo, ile ndoto ingekuwa imeishia hapo. Nakumbuka wakati nakwenda kufanya mtihani wa mchujo wa kwenda chuo kikuu, nilitembea kilomita kama 20 hivi usiku kutoka saa 3 mpaka saa 6 baada ya kusikia lile tangazo. Nilipofika mzee anasema mnada umeshapita, hana akiba ya 20,000. Namshukuru binamu yangu aliyenikopesha nikalipia huo mchujo, na wiki iliyofuatia nikafanya ule mchujo na nikaweza kwenda chuo kikuu. Ningekosa mkopo ndoto yangu ingekuwa imeishia. Familia za aina hiyo bado zipo. Bado zipo. Kwa hiyo jambo takalolifanya ni kuweka chanzo maalum. Nilipeleka hoja enzi zile nikiwa mbunge wa kawaida na ikapokelewa. Utekelezaji wake bado haujawa 100%. Kuna hatua ambazo tayari zimeshafanywa. Tunakwenda kuweka chanzo maalum kwa ajili ya elimu ya juu, ili mtoto yeyote ambaye amepata sifa, amesoma shule ya kata kwa kusomeshwa na mamake mjane, akasoma kidato cha 5 na 6 kwa kujisomesha yeye mwenyewe kwa kuuza miwa, amepata nafasi ya kwenda chuo kikuu, asikose nafasi ya kwenda chuo kikuu kwa kukosa mkopo, mkopo, mkopo. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya. Tunakwenda kulifanya. Na sekta zingine zinahusisha na kuweka vipaumbele na kubana matumizi yaende kwenye mambo ya msingi. Kwa ajili ya muda sitazitaja zote. Maji. Kule Singida chumba chenye maji kilikuwa kinafungwa kuliko vyumba vingine vyote. Ili na mtoto anayekunywa kunywa maji ndo anaonekana hana adabu kuliko wengine. Na ikishafika mwezi wa 6 wanafunzi wanasoma nusu siku ili wakatafute maji. Tunakwenda kutoa kipaumbele kwenye sekta hizi za huduma ya jamii ambazo zitawawezesha Watanzania wajiletee maendeleo. Ni kazi ngumu kwa kijana kujenga nyumba bora kwa maji ya kununua ndoo shilingi 1000. Naposema tunakwenda kukomesha mazoea ni pamoja na uamuzi wa aina hii. Nilikuwa nawaambia siku nyingine hata baadhi ya wataalamu wangu, nikawaambia ninyi huko mawizarani, vijana kabisa wa Kitanzania, mnawezaje kuipangia wizara mojawapo kufanya sherehe ya Shimiwi mkaipangia milioni 900, halafu wilaya kama ya Nkenge mkaipangia milioni 100 kwa ajili ya miradi ya maji? Mnawezaje? Unapangaje ushiriki kwenye sherehe, kwenye mchezo, kwenye michezo ukapangia Shimiwi ukapangia milioni 900, halafu maji ukapangia shilingi 160? Unapangiaje? Hivyo hivyo na aina zingine zile za sherehe nilizowahi kuzitaja, ni lazima tuzingatie matumizi na ufanyaji kazi, kukomesha ufanyaji kazi kwa mazoea. Haiwezi kawa taifa la sherehe sherehe wakati watu wanalia. Unafanya sherehe ya maji katika kijiji hiki unatumia bilioni 1, halafu kijiji kilicho pembeni hakina maji kingehitaji milioni 100 kupata maji. Zanzibar.
Tutasimamia muungano. Muungano wetu si wa vitu, ni wa watu. Muungano wetu ni muungano wa watu, si wa vitu. Ni muungano wa familia, si muungano wa vitu. Ni tofauti na mifugo ambayo unaweza kwenda kuchunga mkiwa mmechanganya na jioni mkaipambanua kila mmoja akaenda na kundi lake. Tutasimamia kudumisha muungano. Na baada ya hapo tutahakikisha uchumi wa Zanzibar na wenyewe unapewa kipaumbele. Kuna visiwa, kuna nchi ambazo ni visiwa ambazo zimefanikiwa. Tuna Hong Kong, tuna Mauritius, tuna Dubai, tuna Singapore. Wenzetu wale walifanya free port na wakaweza kuwa na uchumi imara. Zanzibar haina mashamba na Zanzibar haina madini. Kwa uangalizi wake pia utakuwa ni maalum. Tukishaongelea viwanda, tutaongelea reli na bandari. Ni jambo la msingi, kwa ajili ya muda sitapambanua sana, lakini ni jambo la msingi linaloendana na uchumi wa viwanda. Hauwezi ukawa na uchumi wa viwanda bila kuwa na bandari imara, bila kuwa na bandari bora, bila kuwa na reli. Tutazingatia mambo ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama upo unaohusu majirani, upo unaohusu mahusiano na majirani, upo unaohusu mahusiano na mataifa mengine, lakini upo unaohusu haki za Watanzania wao wenyewe. Mbele tunakokwenda tuna kazi ya kuendelea kuimarisha utaifa wetu. Tumeionaona migawanyiko wakulima na wafugaji, tumeiona. Tumeiona migogoro ya wakulima na wafugaji. Tanzania oye! Ili pande hizi ziweze kujiletea maendeleo, ni lazima kurasimisha ardhi ijulikane ya wakulima na ijulikane na ya wafugaji, ili kazi ziweze kufanyika. Hatuwezi tukaruhusu watu hawa ambao wanategemeana ikawa chanzo cha mgawanyiko katika taifa letu. Na ndio maana nawaambieni, naomba kazi hii nikiwa na nguvu ili nifike mwenyewe kwenye maeneo hayo yenye migogoro.